Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa familia ya Mungu, nipende kuwakaribisheni kwenye ibada hii takatifu, nikiwaomba ushiriki mkamilifu katika ibada nzima ambayo ni tendo letu la pamoja katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jumapili ya nne, Jumapili ya Kwaresma, tunaikaribia sikukuu ya ukombozi wetu, fumbo zima la Pasaka. Hatuna budi kufurahi kwamba Mungu amewakumbuka watu wake. Lakini pia katika neno la Mungu tunaambiwa juu ya kilele cha toba yetu. Tunatengewa mfano wa mwana mpotevu ambaye alijua kutubu kweli kweli mbele ya baba yake na mbele ya Mungu. Hivi hivyo ndio anatufundisha kwa vielelezo, kwa mifano, jinsi na sisi tunavyopaswa kufanya ili kweli toba yetu iweze kukubalika kwa Mungu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuimaliza vizuri na tendo hilo la toba liwe kweli tendo linalotoka moyoni kwa mabadiliko ya maisha yetu ya siku hadi siku. Karibuni kwenye nia za misa ya leo. Ni nyingi mno, naona nitakatisha. Kikundi cha Miana Ladies wanamshukuru Mungu kwa mwaka 2025. Pia namwomba Mungu awasimamie vyema waweze kutimiza malengo yao 2025. Familia ya Bernard Maduka Mabushi wanaokumbuka na kuombea marehemu wafuatao: baba yao Amedeline Marine, Mariam Marine, Adela Justinian, Melesiana Justinian, Rosalia Felix. Mkristo mmoja anaombea marehemu Florian Elias, Marcus Elias Katabi, Stella Elias Katabi, Oscar Elias Katabi, Regina Masandiko, Daudi Katabi. Familia ya Sikapundwa inaombea huruma ya Mungu marehemu Michael Sikapundwa na marehemu wote wa ukoo. Pelagia Martin Kileo anaombea marehemu Cleophas Martin Kileo, Kelvin Kileo, Anton Kaijage, Imakulata Anton Kaijage, Rosi Nandula anaombea watoto wake Monica Elizabeth Baraka pamoja na watoto wote wanaojiandaa kufanya mitihani. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyomjalia. Pia anawaombea marehemu wote wa familia ya Valerie Leobald Marei, huruma ya Mungu apumzike kwa amani. Beatrice Samson Sekela anaombea huruma ya Mungu marehemu mama yake Agnes Muhando na anamshukuru Mungu kwa kutimiza Muhando ambaye ametimiza miaka 9 toka atwaliwe mbinguni. Mkristo mmoja namuomba Mungu amsimamie kumwongoza vema katika mitihani. Cathedral Catherine Raphael anamshukuru Mungu kwa baraka nyingi alizomjalia. Pia anaomba marehemu Genesis Jusiani apumzike kwa amani. Mkristo mmoja anaombea marehemu Thomas Cosmas Salila, Bambina Dominic Tatiro, Julius Ernest Ruwangi, Magdalena Msabika, marehemu wote wa ukoo. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, baraka anazomjalia. Mkristo mmoja anaomba Mungu ammiminie, awasimamie waweze kumaliza ujenzi wa nyumba yao. Roho za marehemu
Somo la kitabu cha Yoshua sura ya 5 aya 9a na aya ya 10 hadi aya ya 12. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeitwisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali
Yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa kuwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twamuomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru na wote wenye dhambi walikuwa wakimkaribia msikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, Na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwa shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akaambiwa, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa ni mwanambuzi nifurahi pamoja na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Kamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Ndugu zangu, maisha ni historia inayopita. Haihitaji nguvu nyingi sana kujua ukweli huu. Leo ni miaka 2025 tangu kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini Yesu alipozaliwa tayari kulikuwako na watu duniani kwa mamilioni ya miaka. Walipita, tunapita, watapita. Katika medani ya imani, Mungu peke yake asiyepitwa na wakati. Kwa kumuumba mwanadamu, Mungu tayari alipenda kujihusisha na mambo ya kibinadamu, sio kwa remote control, bali mbashara kwa umwilisho wa Yesu Kristo. Agano la Kale ni maandalizi yaliyomo katika vitabu vyote vya agano hilo, yaani kiini chake katika utendaji wa Mungu katika historia hiyo ni utendaji huo, na utendaji huo upo katika nyanja mbili kuu: uhurushi, yaani uumbaji, na ukombozi. Mungu aliumba vikaumbuka, Mungu akakomboa, akakombolewa kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo katika somo la kwanza, Musa kiongozi mahiri amepita, na kijana machachari Joshua Katika ngazi na mafundisho na utekelezaji wake. Kwa mfano, Yesu anasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, bali mimi nawaambia, kila mtu amwoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu. Mstari wa 21. Kwa hiyo utimilifu wa sadaka ya Pasaka kama vile ilivyoandikwa katika somo la kwanza itakuja kukamilika katika sadaka timilifu ya Yesu Kristo pale msalabani. Basi Torati ni kivuli cha mema yatakayokuja, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja tu idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza, wa 3 na wa 12. Wokovu, ndugu zangu, ni njia panda. Kuongea juu ya wokovu, kama tulivyokwisha sema hapo juu, kwanza lazima kukubali kuwa mambo sivyo yalivyo. Mungu aliumba vikaumbuka. Kwa hiyo basi wokovu katika Kristo ni sawa kabisa na njia panda linapokutana na kukumbatiana na kubusiana, huruma ya Mungu na toba ya kweli ya mwanadamu. Toba ni maamuzi magumu. Kwa ujumla wake, Injili ya Luka inaeleweka kama ni Injili ya huruma ya Mungu. Mifano mingi ielezayo huruma hiyo hupatikana katika Injili hii, kama vile ile ya Msamaria mwema na ili hapa ya mwana mpotevu. Tukiitazama simulizi hii kwa jicho la kibinadamu, mwana huyu mpotevu unafika wakati anajitambua katika uhalisia wa hali yake, mdhambi na mkosefu pia. Anaamua kujipambanua kwa kurudi kwa baba yake, yaani kutoka katika maeneo hatarishi ya zizi la nguruwe na matope yake na kuitafuta hadhi aliyoipoteza na ikapatikana kwa kule kusema tu kwamba Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Haya ni maamuzi magumu ya kujishtaki bila kujibakiza, na hivyo kuvutia huruma ya Mungu anayesamehe bila masharti na kumrejeshea hadhi ya kifalme aliyoipoteza kwa dhambi ya uasherati na nyinginezo nyingi. Uhalisia, chanzo halisi cha toba halisi. Wapendwa, dhambi imekuwepo miongoni mwa wanadamu tangu Adamu na Eva. Leo hii inaenda na wakati, inakuwa ya kisomi zaidi, inatufanyia upasuaji bila maumivu ili tufe polepole. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwahi kuelezea kizazi hiki kwamba kinapendelea utamaduni wa kifo badala ya ule ustaarabu wa mapema. Dhambi iliyosoma huanza kushambulia mizizi halisi ya uhai. Hofu ya mama wa kileo sio zinaa, bali ni mimba. Idadi haijulikani, lakini ni kubwa ajabu.
Sababu ya kulizuia. Kitendawili hiki cha mahusiano mabaya kati ya watu kinaendelea kupanuka kwa siri ya uharibifu wa mazingira. Viumbe vingine vinatoweka mbele ya macho yetu kwa kishindo, na halafu tunalia machozi ya mamba dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mwanadamu wa leo anakaanga bisi, lakini mwisho wa siku lazima yeye mwenyewe azile. Mwana mpotevu katika mazingira ya Jubilei. Yaliyomo katika kuadhimisha Jubilei ni kwa mujibu wa maandiko ni kumwachilia watumwa wa majumbani wawe huru, aidha kuyaacha mashamba na ardhi vipumzike, kusamehe madeni na kujipatanisha. Injili inaripoti kuwa Mungu wetu si hakimu mkali aliye na nia ya kutoa adhabu tu, bali yeye alituonyesha kuwa ni Mungu, ni Baba mwenye huruma na kuwapokea na kuwarudisha watoto waliopotea.
Utuonyeshe njia nzuri ya kuwasaidia na kuwarudisha waliopotea sababu ya mahangaiko na matatizo ya maisha, ee Bwana. Wasaidie wakuu wa kanisa wagundue njia ya mitindo mizuri ya kuwasaidia waumini walionaswa kwa vishawishi na kuacha imani yao, ee Bwana. Utupe sisi moyo wa kutegemea huruma na wema wako wakati tunapogandamizwa kwa dhambi zetu, ee Bwana. Wasaidie wazazi kuwapokea watoto wao wanaopotea na kupata shida kwa sababu ya ujinga wao wa kitoto, ee Bwana. Utufundishe kutambua kwamba kusameheana kunaweka msingi wa maisha mapya, ee Bwana.
E Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu mwana wako alituonyesha tabia yako ya kuhurumia. Humwachi mtu yeyote apotee. Uturehemie imani na tufurahie huruma yako, anayeishi na kutawala milele na milele.
Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Wapendwa waamini wenzangu, na wakaribisheni kwa ajili ya mchango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Karibuni sana.
Wapendwa,